Tusomee
Read for us
Waefeso 2:8 mpaka 10.
Ephesians 2:8-10.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Anasema tu kazi yake
He says we are his works,
tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende mema.
created in Christ Jesus to do good works.
Sasa kama tuliumbwa tutende mema, mbona shetani akutumie kutenda mabaya?
So if you are created to do good works, why should the devil enslave you to do evil?
Na alituumba Mungu wetu tutende mema,
And our God created us, we do good works.
mbona nitende mabaya?
Why should I commit evil?
Basi wewe hujamwamini yeye mwenye uwezo
Normally you've not believed in him with the power
wa kukupa utende mema.
to give you to do good things.
Unasema nitawezaje
You say, how will I do this?
na nitashindaje?
And how will I overcome this?
Ukijua ya kwamba hatuokolewi kwa ujuzi wetu wala si kwa hekima yako, ni kwa yeye atuokoaye Bwana Yesu.
Knowing that we are not saved by our knowledge or your wisdom. It is through him who saves us, the Lord Jesus.
Ukimwamini yeye kwamba alikuita akuokoe na amekuweka chini ya jua ili utende mema na umuombe yeye, hata kama kuna nguvu gani ya mabaya Mungu atakuondolea.
When you believe in him, that he called you, that he may save you, and he has set you under the sun, that you may do good works, and you pray unto him, whatever force of evil is pursuing you, God will save you.
Akuone wewe unamuomba yeye, Bwana uliyeniumba nitende mema si mabaya.
To see you praying unto him, Lord, you created me to do good, not evil.
Hapa mimi nina nguvu ya mabaya hii na nguvu ya mabaya hii, niokoe nayo yeye Kristo Yesu Bwana.
I'm here with the force of evil, force of evil here. Save me from me, Jesus Christ our Lord.
Maana wewe ulisema tuwe watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu.
Because you say, we should be holy as you are holy.
Na hapa mimi nina uchafu huu na mawazo haya na fikira hizi, Bwana unitakase sawa sawa na neno lako.
And in this area, I have this defilement, I have these thoughts with me, and these imaginations. Lord, cleanse me according to your word.
Akiona Mungu amuomba hivi na moyoni umekusudia kutaka
God to see you praying unto him that way. And in your heart you decree to want.
na una imani kwamba inawezekana, haijalishi ukijana, haijalishi msichana, haijalishi wa umri gani, Yesu uwezo anao.
And you believe that it's possible. It doesn't matter whether you're a boy, it doesn't matter whether you're a girl, it doesn't matter your age, Jesus has the power.
Maana yeye ndiye alisema iweni watakatifu kama mimi nilivyo.
Because he's the one who said, be holy as I'm holy.
Haleluya.
Hallelujah.
Umuombe kwa imani
You pray unto him by faith.
na moyoni uwe umetaka.
And your heart you are ready.
Yesu yuko, maana anasema twaokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu.
Jesus is there because he said, we are saved by the grace in a way of faith that never came from your own souls.
Ni kipawa cha Mungu.
It is a gift of God.
Ni kipawa cha Mungu.
It's a gift of God.
Ni kipawa cha Mwenyezi Mungu.
It's a gift of the Heavenly Father.
Sasa kama ni kipawa cha Mwenyezi Mungu, ukimwomba yeye akupe kipawa hicho, kipawa hicho akupe cha kutenda mema, cha kutembea katika mema, Bwana atakupa, maana ni kipawa chake.
So if it's a gift of God, when you pray unto him to give you that gift, he'll give you that gift to do good works and walking in good works. The Lord will give you because it is his gift.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ni kipawa chake, atakupa, maana ni kipawa chake.
Because it is his gift. He'll give unto you. He possesses it.
Anawapa wale waaminio watakao,
He gives unto all who believe and will.
hampi kila mtu.
He doesn't give to everybody.